Yetu uwanja safi kabisa, jambo zuri hili.
Bwana, ulichokisema ni kwamba wananchi unyonge hamjazoea. Mnapitia kipindi fulani hivi cha misukosuko, lakini bado mna
Raha. Yaani sisi unyonge ndo kitu hatujazaliwa nacho kabisa. Kabisa. Yaani eti ndo tufunge ndo tunyonge, sio Yanga Afrika.
Ukeraji.
Unyonge hatuko nao. Na ukila hapa sio mamlaka yake. Na sasa hivi nimeongezewa sekta nyingine mpya. Nimeitwa waziri wa heka heka.
Waziri
Wa heka heka ndo mimi hapa.
Heka heka tumeziona.
Umeziona? Hatari.
Bwana, uliingia chini huku kamtafuta
Kimbiza vitu visivyoeleweka humu ndani. Wote wamevikimbiza nje huko. Dadeki. Tumekuja hapa rasmi kuanza kazi. Watu jua wanahoji sana. Kwa nini Yanga mmehama? Mmekuja hapa. Kupitia hii Global TV niwaambie, sisi tuna sababu kubwa mbili zilizotuleta hapa KMC. Sababu ya kwanza, uwanja huu unaouona huu KMC Complex ni matunda ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Matunda ya kujali sekta ya michezo. Kupitia halmashauri ya Kinondoni tumepata uwanja mzuri wenye hadhi ya kuchezewa mechi za ligi kuu. Sisi Yanga ni nani tusije kumuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kutumia jasho lake ambalo ameliweka kwa ajili ya sekta ya michezo. Kwa hiyo ni sababu namba moja, tumekuja hapa kumuunga mkono Rais Samia. Anayebisha hilo anyoshe kidole juu na aongee kwa sauti kwamba uongo, uwanja sio wa Mama Samia. Mama atamsikia, atajibiana naye. La pili tuleta hapa ni upweke.
Upwe?
Upweke ndugu yangu, kukaa mbali na mtu wako miezi zaidi ya mitatu, minne, mitano, jambo hilo sio zuri. Linaleta wasiwasi wa moyo. Kwa hiyo tumekuja hapa karibu na mtu wetu, na ninawaambia watu wengine, jamani, siri ya mafanikio kwenye maisha, kila mtu akae na mtu wake karibu.
Mtu wako nani sasa?
Anajijua yuko hapa shehe.
Hapa kwa wawili.
Kwa naye kwa Mkapa, tukaenda naye Chamazi, akakimbia akaja huku. Tumemfuata mtu wetu.
Anasema yeye mwenyewe sasa kupitia kwa semaji lao alisema hapa ni getoni.
Wanajiongelesha tu wao. Kama kweli getoni, mbona wanatuma message kwa viongozi wenye uwanja wanawahoji, kwa nini mwaruhusu Yanga waje hapa? Uwanja wao.
Hizo za ndani.
Sasa sisi taifa tunazipata.
Kuna mkeka.
Wanaitulisha message huko na kwambia, bwana Yanga mwaruhusu imekwaje? Tucheze wote pamoja kwenu. Mbona tukacheza pamoja kwa Mkapa, mseme kama pale pa nini?
Unaogopa?
Wanajua, wanajonge mtandaoni mwajongesha ongelesha onekane kama wanajitunisha. Kwa hiyo watujua vizuri wakali wa hizi kazi tumefika hapa. Hapa watakuja kutema bungu hapa.
Jiandae na maumivu.
Upe hapa watema bungu hapa. Tena uwanja utakuwa na vilio vingi sana huko.
Bwana.
Humu naomba watema bungo sana hapa. Uwanja una mbao vizuri kabisa. Sasa ukaja angalia mpira ukalala hapa. Sio kule viti vidogo kweli.
Enjoy.
Alwatan. Mjoni rekodi hapa nikiwa nimelala. Ndio fight tofauti ya uwanja huu na kule. Hapa shabiki unaweza ukaja ukalala kabisa. Kule viti vidogo kama primary.
Wapo wanaosema jua.
Kiuno kinauma.
Jua. Wanasema jua.
Jua ndo zuri ili ndugu yangu. Kule giza likiingia tu wanafungulia mbu. Tumevumilia mengi sana sisi.
Maji unasema walikuwa wanawapunguzia mwanga.
Mwanga Dube akipigwa pasi na kipa engineer anapunguza mwanga wata. Mbu simwambia hapa usiku. Yaani unaangalia mechi shabiki uko hivi, yaani mateso mengi kweli yani.
Umeteseka sana.
Hatuji tena kule, hatuji tena kule, haturudi tena kule tena.
Sikia na wenyewe wanataka waje mjini.
Wale sasa hawana ujanja kwa Mkapa tulipiga 4. Wale wanajua wale wameenda kwenye jeshi la mbu kule.
Wale kwao tu.
Jeshi la mbu lile. Machoni kama watu, moyoni hawana utu, ndo wale. Mwanafea aliimba ndugu yangu, machoni kama watu, moyoni hawana wa yule. Machoni kama watu, si ndo wale sasa. Ndugu yangu waone hivi hivi.
Sawa sawa bwana semaji, mengi yamezungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, mengi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.